Is about Holy Spirit.
Ni kuhusiana na Roho Mtakatifu.
Can you say Holy Spirit?
Unaweza ukasema Roho Mtakatifu?
Can you say Holy Spirit?
Unaweza ukasema Roho Mtakatifu?
Hallelujah.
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 Geukie mwenzako mwambie umejaa Roho Mtakatifu. Rudia tena, mkazie macho mwambie umejaa Roho Mtakatifu. Wale ambao kuwepo, tulikuwa na ujumbe tangu mwanzo uliokuwa unazungumza kwa habari ya kuwa bora, na siku ya kwanza tukazungumza ili uwe bora lazima uishi maisha matakatifu. Lakini siku ya pili tukazungumza ili uwe bora mtumikie Mungu kwa bidii, na siku ya tatu ili uwe bora tukazungumza lazima uwe mwombaji. Lakini katika hivyo vitu vyote, utakatifu, kutumika, kuomba, lazima pawepo Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Hebu sema lazima pawepo Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu manake hakuna kitu kinaweza kikafanyika. Kinachotutenganisha sisi wa Pentekosti na dini zingine, jamani, ni Roho Mtakatifu. Haleluya, watu wa Bwana. Hakuna kitu kingine. Tusipojaa Roho Mtakatifu, utofauti wetu na dini zingine hawezi ukaonekana. Lakini tunapojaa Roho Mtakatifu tunakuwa ni watu wa tofauti, watu wa viwango vingine, kwa sababu Roho Mtakatifu ni kama kuni. Unapopika na jiko la kuni zinapoisha, maana yake chakula kiwezi kwenda kuiva. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuchochea ili mambo yaendelee kuiva. Jamani, amina. Utakatifu hauwezi kwenda kama Roho Mtakatifu hayupo. Hauwezi ukatumika kama Roho Mtakatifu hayupo ndani yako, hajajaa. Hauwezi ukawa mwombaji kama Roho Mtakatifu hayupo ndani yako. Kwa hiyo ili uwe kijana ambaye ni bora, ili uwe mama ambaye ni bora, ili uwe baba ambaye ni bora, lazima ujae Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu yetu. Unapojaa Roho Mtakatifu, maana yake unakuwa ni mtu ambaye ni bora. Shetani anapokutazama anaona ndani yako kuna kitu chenye nguvu. Akikulinganisha na watu wenye dini, anaona ndani yako kuna nguvu ya Bwana. Jamani, amina. Na neno letu la msingi linapatikana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa kwanza na mstari ule wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria, hata mwisho wa nchi. Kitabu cha Matendo kinaeleza kwa habari ya jinsi ambavyo kanisa lile la kwanza lilivyotembea na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kinaelezea jinsi ambavyo kanisa lilianza kwa nguvu kubwa ya Mungu. Na ukiangalia katika kitabu kile cha Matendo kimegawanyika katika mistari mbalimbali na sura. Manake anaposema mashahidi walianza kuhubiri Yerusalemu, Na hiyo kuanzia sura ya kwanza mpaka ile ya 7 walikuwa wamekaa Yerusalemu, maanake wakiendelea kuhubiri. Na ndio maana wale watu 120 ambapo wamekaa kule gorofani wanamsubiri Roho Mtakatifu, wanaimba, wanaabudu, wanaomba. Ule mlango wa pili Biblia inasema hata ilipofika siku ile ya Pentekosti, manake ile siku ya 50 baada ya kufufuka kwa Yesu, tunaona kana kwamba kanisa lilikuwa limekaa kwa pamoja. Ile sura ya kwanza mpaka ya 7 inaeleza ni jinsi gani kanisa lilipokuwa mashahidi, lilipokuwa linashuhudia, lilipokuwa linahubiri Yerusalemu nzima. Na ndio maana Biblia inasema walipojaa Roho Mtakatifu katika ile siku ya Pentekoste, Petro anasimama, watu wanamuuliza, wanasema mbona ni kana kwamba mmelewa nyinyi? Anasema hapana, mbona saa hizi ni saa 3, inawezekanaje kulewa? Biblia inasema Petro akiwa kiongozi wa kanisa akaanza kulihubiri neno, akaanza kuhubiri, akaanza kuhubiri. Biblia inasema siku ile ile wakaokoka watu 3,000. Biblia inasema injili ikaanza kuenea, Yerusalemu ikaanza kujua kana kwamba kuna watu ambao wamebaki na wamejaa nguvu za Bwana. Jamani, ukiwa na nguvu ya Bwana, injili itasambaa kila maeneo. Sema amina. Haleluya, watu wa Bwana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wakawa wamekaa Yerusalemu, lakini ule mlango wa 8 mpaka wa 12 pale wakatoka Yerusalemu wakaanza kuingia Uyahudi mpaka Samaria. Na ndipo katika hicho kipindi injili ikawa inatoka yale maeneo. Ukisoma ule mlango wa 8 mpaka ule wa 12 inaelezea kana kwamba injili inatoka Uyahudi mpaka Samaria. Lakini ule mlango wa 7 Mungu akataka kuipeleka injili hata duniani kote. Ukisoma ule mlango wa 7 kuanzia mstari wa 54, Biblia inasema kanisa likaanza kupitia mateso, akaanza kupigwa na mawe, akaanza kupigwa, na baada ya pale kanisa likaanza kupitia mateso, likapitia mateso, likapitia mateso, likapitia shida. Mlango wa 13 ndipo injili watu wakatawanyika maeneo mbalimbali, wakatawanyika maeneo mbalimbali. Na ndipo kuanzia 13 sura ya 13 mpaka 28 hapa inaelezea zaidi kwa habari ya Paulo jinsi alivyoipeleka injili mpaka duniani kote. Anaposema duniani kote, nyakati zile ilifika injili mpaka kwenye dola ya Rumi. Injili ikawa inaendelea, injili ikawa inaendelea mpaka duniani kote. Hata leo hii tumefikiwa na injili. Jamani, haleluya! Hakuna kitu ambacho tunaweza tukajivunia ukiwa na nguvu ya Bwana ndani, ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Watu walihubiri bila kuogopa, watu walihubiri injili bila kuhangaika, bila kuangalia nani anamwangalia. Stefano, soma mlango wa 6 kuanzia wa 6, jinsi alivyoanza kuhubiri ile injili. Anahubiri ile injili, anaelezea, anaeleza, watu wanamsikiliza. Biblia inasema wakachomwa mioyo yao, kwa sababu ni injili ambayo imeambatana na nguvu ya Bwana. Haleluya, watu wa Mungu, ni injili ambayo imeambatana na nguvu ya Bwana. Biblia inasema wakachomwa mioyo yao, wakasema huyu hapana, wakamsagia meno kwa sababu ya ile injili ambayo alikuwa akihubiri, injili yenye moto, injili ndani yake. Jamani, watu hawaokoki kwa maneno yetu, wanaokoka kwa sababu maneno yanaambatana na nguvu ya Bwana. Jamani, amina. Wakachomwa ile mioyo yao, wakachomwa mioyo yao. Na kipindi kile hapakuwa na maspika tunayaona, hapakuwa na vipaza sauti, lakini jinsi mambo yalivyotokea, anasimama mtu mmoja, Petro linasimama, alafu watu 3,000 wanamjua Kristo. Sio maneno ya mdomoni, kwa sababu alikuwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, akisema jamani, okokeni, anakuwa na moto, watu wanachomwa mioyo yao kwa sababu wamejaa Roho Mtakatifu. Nasema watu wa Jerusalem Temple, jaa Roho Mtakatifu, ujae Roho Mtakatifu. Jamani, amina.
Ya Roho Mtakatifu, amina. Watoto wetu wajae Roho Mtakatifu. Haleluya. Wanandoa jaeni Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Ukiwa na Roho Mtakatifu ni kila kitu. Unaweza ukaenda sehemu, unatembea, unashangaa, unaenda kupanda gari. Ukiwa na Roho ambaye amejaa, kuna wakati unatembea, yawezekana adui kuna kitu amekipanga, anakwambia no, usiingie hilo gari, subiri gari nyingine. Kwa nini? Kwa sababu anajua, kwa sababu Roho Mtakatifu anafahamu unakoenda, anafahamu kuna mashimo gani, anafahamu kuna maadui gani, anafahamu kila kitu, anafahamu. Ukiwa naye ndani utakuwa salama. Jamani, amina. Jamani, amina. Ukiwa ndani utakuwa salama. Vijana, jaeni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu yupo, anapatikana. Anapatikana ukiwa na shauku ndani ya kumwambia Mungu, natamani hiyo nguvu ambayo imenenwa kwenye kitabu cha Matendo, na mimi naitamani. Natamani niwe mama wa tofauti, natamani niwe baba wa tofauti, natamani niwe kijana wa tofauti. Roho Mtakatifu atakufulikia, utatembea umejaa nguvu za Bwana. Popote unapotembea, nguvu ya Bwana ikitembea, unakuwa sio mtu wa kawaida. Jamani, amina. Haleluya. Jamani, amina. Roho Mtakatifu akiwapo ndani yako, unakuwa sio mtu wa kawaida, unakuwa ni mtu sio wa kawaida, kwa sababu hata kanisa likijaa, kuna wakati nyakati za leo wachungaji wanapata shida sana kuchunga kanisa ambalo Roho Mtakatifu watu hawajajaa. Ukimwambia kuna maombi, anajiuliza nitaombaje, nitawezaje kufunga? Akimwambia kuna ibada, anajiuliza na kujitetea. Akimwambia kuna kutumika, anasema nawezaje kutumika, kwa sababu hakuna nguvu. Lakini Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni mafuta. Haleluya, watu wa Bwana. Kazi ya mafuta ni nini? Kila mmoja anafahamu kazi ya mafuta ni nini. Ni kulainisha, ni kufanya gari itembee. Jamani, amina. Gari litoke sehemu moja liende sehemu nyingine, lakini kama Roho Mtakatifu hayupo, kila kitu kwako utakiona kana kwamba ni kazi kufanya. Utaambiwa nenda kadeki kanisa, utaona kazi. Utaambiwa nenda kashuhudia, utaona kazi. Utaambiwa nenda kaombe, utaona kazi, kwa sababu kuna kitu ambacho ndani yako kimepungua. Lakini ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, ule mlango wa kwanza, Nyakati wa kwanza 16:11, anasema mtafuteni Bwana, mtakeni Bwana na nguvu zake. Jamani, amina. Maana yake unapomtaka Bwana, zitake na nguvu zake. Anaposema lakini mtapokea nguvu akiisha kwa ajili yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Tutakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Uyahudi na Samaria hata mwisho wa nchi. Maana yake nini? Hauwezi ukawa shahidi kama Roho Mtakatifu. Unajua kuna watu huwa katika kipindi kile cha Pentekoste ndipo watu wanajaa Roho Mtakatifu. Wanadhania ni kipindi kile kikiisha tu, wakati wa ibada zile za Pentekoste ikiisha basi. Lakini ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu inatakiwa awe endelevu kwako, aendelee kujaa. Ulijaa jana, unajaa na leo, unajaa na kesho, unajaa mchana, unajaa jioni, kila siku lazima ufurike. Jamani, amina. Unafurika kila wakati unapomwomba Roho Mtakatifu, maanake anazidi kukujaza, anazidi kukujaza, anazidi kukujaza. Ukijaa na kufurika, nasema utakuwa mtu mwingine. Jamani, amina. Haleluya, haleluya. Lazima utembee na nguvu za Bwana. Nguvu ndio kila kitu. Niulize swali moja, japo najua wangapi. Mimi wakati nasoma shule ya msingi, ukiwa shule ya msingi kuna watu walikuwa wanasakizia mtu kupigana. Sasa akisakizia kwamba mpigane, mimi wakati niko shule ya msingi nilikuwa mwembamba sana sana, yani ni mwembamba. Kwa hiyo maswala ya kupigana kwangu mimi, nikisikia mtu anasema bwana, na watu walivyokuwa wajanja yani kipindi kile shule ya msingi wanashuka, yani wanachola mstari kama huu. Wakishachola kichola hivi, sijajua, inawezekana mmesoma mjini senti nini senti, si tumesoma kule shule unaingilia kwenye dirisha.
Sasa kule kijijini, yani hakuna, ukiona mwalimu amenani umechelewa, kuna dirisha halina nondo, halina nini, unapanda unatulia darasani. Ndio nilikotokea mimi. Sasa kipindi kile kuna watu ambao walikuwa ni magiants, wana nguvu. Na mimi nikijiangalia sina nguvu. Na watu walikuwa wachokozi. Wanasikizia, anakupampa. Ah, bwana huyu unamwogopa huyo tu. Na wewe unajitutumua. Unamwogopa huyo hawezi, yani wewe jitutumue. Sasa siku moja nikiwa mdogo nikajitutumua, nilipigwa ngumi ya pua. Unajua pua inauma. Badala ya kwenda njia hii nikajikuta naenda hivi. Haleluya, watu wa Bwana. Kutoka siku ile nikiwa mdogo nikasema sitakuja kupigana, kwa sababu nilichokiona mimi sina nguvu, nawezaje kupigana mwenye nguvu? Nikasema hapana, sitaweza kupigana. Na hata katika ulimwengu wa roho, jamani, shetani ana nguvu. Haleluya. Lakini nini ambacho cha kukifanya? Lazima na wewe ae nguvu ya kumshinda shetani. Jamani, amina. Anapokuja katika ulimwengu wa roho, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Kuna wakati na vita ya kuomba, ninakanyaga, ninasindilia, ninasambaratisha, nina nini. Kuna wakati shetani mjanja, jamani, amina. Shetani mjanja. Sasa shetani kuna wakati wewe unaangalia katika jina la Yesu ninavunja, ninasambaratisha, si anakimbia. Kuna wakati anapiga kona hivi. Alafu akipiga kona, wewe unaangalia katika jina la Yesu, yupo nyuma yako. Haleluya, watu wa Bwana. Yupo nyuma yako anakutazama. Wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yupo nyuma hujamuona. Lakini Roho Mtakatifu ukiwapo ndani yako, kuna wakati atakwambia huyo mama unamsalimia anaokupa chumvi, baba huyu ndani yake ana hila, usipokee chumvi yake, ikatae, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua ni adui wa namna gani.